Tunapozungumza Dar es Salaam, naamini Tabata ni sehemu ambayo inakuja juu sana kwa maana ya population, na kama jimbo nadhani miongoni mwa majimbo, jimbo lile la Segerea lenye kata nyingi sana. Ukizingatia nadhani linalofuata ama yako sawa kama sikosei ni Ukonga ambayo yana kata 12. Kwa kimsingi tukasema kwa Dar es Salaam kama tuna lengo la kufanya na kugusa jamii ambayo baadaye manufaa yake yatajidhihirisha kwa nchi nzima, basi tuanze na Tabata. Kwa hiyo tukafanya tukio hilo la mbio ambapo kama mnavyofahamu siku hizi mbio ni miongoni mwa michezo ambayo yamechukuliwa chanya sana, mchezo uliochukuliwa chanya kwenye jamii zote, ukizingatia benki. Tunafahamu mabenki mengi yana mbio hizo, na tunashukuru mwaka jana tulikuwa na benki ya Dar es Salaam Commercial Bank ambapo waliona kwamba kwenye shughuli yetu hii kuna tija na ina tija, na kwa kushirikiana na ofisi ya meya mkatudhamini mstahiki meya. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo tulifanikisha zoezi lile kwa ushirikiano mkubwa ambao tulipata kutoka kwa wadau mbalimbali na viongozi wa serikali na wadau hao wakiwemo Dar es Salaam Commercial Bank na wadau wengine, na kama Jeshi la Kujenga Taifa kupitia taasisi yake ya Suma JKT pia tulikuwa nao na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Mstahiki, tuko kwa ajili ya kukushukuru kwa kuendelea kujitoa kwako kwenye jamii yetu, kuendelea kuona kwamba vijana wanatakiwa kuwa wabunifu zaidi katika kuangalia wanajitengenezea ajira kwa njia za ubunifu. Tunafahamu sasa hivi mchezo wa mbio ni miongoni mwa michezo ambayo inatengeneza na kukuza soko la ajira kwa mapana sana.
Fursa hii ya kuwashukuru ndugu zetu wa Tabata Marathon, management yake pamoja na kakaangu Mkwawa kwa jambo jema ambalo mlianzisha la kufanya mbio za pole. Lengo ni kuleta umoja katika jamii yetu, lakini la pili ni kitendo cha kuhamasisha afya, kwa sababu michezo ni udugu, umoja, lakini vile vile inaleta afya nzuri kwa sisi wanadamu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hilo kwa niaba ya jiji letu. Lakini vile vile sio mchoyo wa fadhila pasipo kuwashukuru wadau wa maendeleo ambao wamewezesha hili tukio, wadau mbalimbali wakiwemo ndugu zetu wa DCB Bank. Mpelekeni sana shukrani kaka Ngalawa, mkurugenzi mkuu wa benki ile, kwa support ambayo walifanya katika kuhakikisha Tabata Marathon inafanikiwa. Lakini vile vile nipende kuwashukuru ndugu zetu wa Suma JKT. Unapokimbia ni lazima utatengeneza kiu kwenye mwili, lakini wao wakaamua kujitolea maji. Kwa hiyo tunawashukuru sana na wadau mbalimbali ambao wameweza kuwa support. Na mimi kama meya, ofisi yangu ni jukumu langu ni kuhakikisha kutoa huduma mbalimbali kwa watu ambao wananikimbilia katika jamii yetu, kwa sababu lile swala ambalo mlilofanya ni kubwa sana. Lakini nimefarajika katika management yenu ya Tabata Marathon, mmoja alishiriki katika kuitangaza nchi katika masuala ya Royal Tour. Tunashukuru sana kwa sababu hata Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama yetu Samia Suluhu Hassan atakaposikia kwamba Tabata Marathon wametoa mtu kwa ajili ya kutangaza Royal Tour, kwa ni jambo jema sana. Lakini wito wangu mkubwa kwenu ni kwamba isiishie tu mwaka jana, iwe ni mwendelezo, kwa sababu mimi ni shahidi, niliona kwamba mmeweza kukusanya makundi mbalimbali na hamasa ilikuwa ni kubwa sana. Lakini bahati nzuri katika yale mashindano na katika zile mbio za pole na elimu ilipatikana pale ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo nadhani hata mwaka huu tuendeleze tena utamaduni ule ule. Lengo ni kuwafikia wananchi wengi, lakini vile vile ni kueleza mema ambayo serikali inaifanya, lakini vile vile ni kuitangaza jamii yetu namna gani ukifanya mazoezi afya yako inaweza kuimarika. Kwa mimi niwashukuru sana na nimefurahi kwamba mmerejesha mrejesho kwamba wadau waliwasapotini DCB, lakini mkasema hapana, mje walau na cheti cha shukrani, na huo ndio ungwana ambao sisi tunaupenda. Lakini vivyo nihamasishe kwamba DCB wamewasapotini, kwa si vibaya na nyinyi mliokopo hapa mkajiunga kufungua akaunti kwenye benki yetu pendwa, kwa sababu hii ni benki ya wananchi na tuliunda wenyewe, halmashauri zote zilichanga fedha, kwa hiyo ni jambo la kwetu sisi. Kwa hiyo jambo la DCB ni jambo letu, jambo la Tabata Marathon ni jambo la DCB. Baada ya kusema mimi niwashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa moja kwa moja ama kwa njia mbadala, Tabata Marathon imekuwa ikichangia kwenye jamii. Ni mratibu wa Tabata Marathon. Kama ilivyo ada, msimu mwingine umekuja, na kila msimu unapokuja basi tunaanza na kuwaomba wanatabata, kuwaomba wanasegerea, kuwaomba wakazi wa Dar es Salaam na wananchi wa Tanzania kwa ujumla tupate ushirikiano wenu. Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 12 tulikuwa na tukio kubwa pale Tabata, viwanja vya Liwiti, ya tukio la nusu marathon kwa maana ya kilomita 21, lakini pia tukawa na kilomita 10 na kilomita 5 za fun run. Kama ilivyo ada na kwa kuwa tunaanza, basi tutakuwa na kategori hizo tatu hata mwaka huu. Tunaomba wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla na mikoa yote na vilabu mbalimbali vya mbio tu support ili kuweza kufanikisha tukio letu mwaka huu. Medali zetu ni nzuri, tuna kit nzuri, jezi nzuri, wristband na bibs zote za viwango vya juu. Tunaomba kwa kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao wamekuwa nasi tangu mwanzo na hata sasa, na tunatumai tutaendelea kuwa nao. Wadau kutoka Bandari ya Tanzania, wadau kutoka Suma JKT, ofisi mbalimbali za serikali ikiwemo ofisi ya mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ndugu Omari Kumbilamoto, wadau kutoka jimbo la Segerea, wafanyabiashara wakiongozwa na mbunge wao ndugu Bona. Lakini hata hivyo tumekuwa tukipata ushirikiano kutoka uongozi wa wilaya kwa ndugu Saidi Side ambaye ni mwenyekiti wa chama cha CCM wilaya ile ya Ilala. Wadau wote kwa umoja wao tunawashukuru sana. Wadau binafsi kutoka Nevada Saloons, wadau kutoka Kids Wonder Store, tunawashukuru sana kwa support ambayo mnaendelea kutupa, wadau kutoka LATRA na wadau wote. Na kwa salamu za pekee sana tunaomba tumfikishie mkuu wa majeshi mstaafu ndugu Venance Salvatore Mabeyo kwa kuendelea kutusupport na kwa upendo mkubwa ambao wanaendelea kutupa na kutulea katika kuhakikisha kwamba tukio tunaopeleka kwenye jamii ni tukio ambalo linakuwa na manufaa chanya kwenye jamii husika, lakini tu sio manufaa chanya bali manufaa endelevu. Kama mnavyojua, tunakula, lakini chakula pekee hakitoshi katika kuhakikisha afya zetu zinastahimilika. Michezo ni sehemu ya kuhakikisha kwamba afya zetu zinakuwa vyema. Tuna magonjwa mengi tunaweza kuyaepuka kupitia michezo, lakini kadhalika tunatengeneza soko la ajira. Mchezo huu wa mbio sasa hapa nchini na hata ngazi za kimataifa umekuwa ni mchezo tegemezi katika kutengeneza ajira. Kwa hivyo tunaomba ndugu wa Tanzania na wadau hao wote niliowataja na wengine wengi, Dar es Salaam Commercial Bank, muendelee kutusupport, muendelee kushiriki nasi, sio tu support ya hali na mali, lakini pia ushiriki katika tukio husika, kwa sababu pale ndipo ambapo mnaweza kwenda kujenga afya zenu vyema, lakini kukutana na jamii yenye uhitaji. Pale tutawaleta watoto kutoka jamii mbalimbali zenye uhitaji, vituo vya kulelea watoto yatima, vituo vya kusaidiana, ambapo watatuonesha kazi zao ambazo wanafanya, kazi za mikono kama ushoni, kama ufinyanzi, tuna watu wataalamu wa kutengeneza mabatiki, wote watakuwepo pale na tunaomba sana muunge mkono. Tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati, tusio wengi wa maneno, kwa sababu hivi karibuni tutaenda na tukuwa na tukio letu rasmi la kufanya uzinduzi mkuu wa mbio hizi kwa mwaka huu. Kwa hivyo tutatoa kadi za mialiko, lakini kwa yeyote yule ambaye atahitaji kushiriki nasi katika tukio hilo anaweza akapiga simu namba 0736 993331. Asanteni sana. Tabata Marathon tu pamoja nanyi. Asanteni.